Nguzo ya kwanza kabisa katika sala yeyote ile, ile ni sala ni faradhi au sala ya sunna, ni kusimama. Ni kusimama. Baada ya kusimama ndipo unapoleta nia ya kusali sala ya aina yote, sala ya fardhi au sala ya sunna. Na baada ya kuleta nia, kwa mfano wa kusema nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba rakaati lillahi taala, Allahu akbar. Hii ni takbiratul ihram. Na mara tu mwenye kusali anapoingia katika takbiratul ihram, maana yake sala yake imeanza. Inaitwa takbiratul ihram kwa maana ni takbira inayomzuia, inayoharamisha kufanya jambo lolote lililo nje ya sala. Ndio takbiratul ihram. Maana anaingia katika sala, anaharamishiwa kufanya jambo lolote lililo nje ya sala. Sio yeye tu, hata mtu mwingine anaharamishiwa kwake kumfanyia jambo lolote kwa kujua huyu sasa anasali, ikiwemo kupita mbele yake katika eneo ambalo analitumia kwa ajili ya sala. Eneo la sala tunalipima namna gani? Eneo la sala ni kati ya mtu aliposimama na pale anaposujudi. Hilo ni eneo analolitumia mwenye kusali kwa ajili ya sala. Yeye anatakiwa adumishe macho yake kuangalia mahali anaposujudi, lakini pia imekuwa haramu kwake kufanya jambo lolote lililo nje ya sala, ikiwemo kugeuka upande wowote ambapo bila ya sababu, lakini pia kuzungumza jambo lolote lililo nje ya sala. Sasa ameingia ndani ya sala, na kwa takbiratul ihram sala ameanza. Kwa kiimani na kimafunzo tunasema sasa amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye awe na nidhamu, lakini mtu mwingine pia awe na nidhamu, asije akamkatiza mbele yake kati ya pale aliposimama na pale anaposujudia, hapo katikati yake asipite mtu, ni kuvunja nidhamu ya sala. Na yako yanayosema, je, ikitokea